Ambao mnatusikia usiku wa leo. Tunao watumishi wa Mungu, wazee wetu, maaskofu, mitume na manabii na watumishi wengi ambao wako njiani kuja mahali hapa. Hebu tumchapie Yesu makofi kwa ajili ya umoja huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimkaribishe basi mke wangu hapa ajitambulishe mara moja ili nikatoe neno, alafu katibu wetu ataenda kusoma moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutasoma lile andiko pale Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 5 na kuendelea pale chini, sura ya 5 yote tutaisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujasoma sura ya 5 pale, tunaomba mtumishi wa Mungu, yeye pia ni mbeba maono, anaitwa Senior Pastor Mchungaji Sarafina, ni mwanamke mwenye nguvu sana. Sifa yake kubwa, sema sifa yake kubwa, huwa akwaziki. Haleluya. Wale wanaompenda Mungu hakuna la kuwakwaza. Vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda mabibi na mabwana, karibuni kwenye mkesha huu. Haleluya. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo kubwa la mikesha hii, katibu wetu ataenda kuisoma baadaye kulingana na muda wetu. Tunataka tuabudu. Mwambie jirani yako leo usiku tunataka tuabudu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 1, kuleta mwili wa Kristo pamoja. Hebu sema kuleta mwili wa Kristo pamoja. Namba 2, kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumzia, juzi wiki iliyopita hapa nilizungumzia, leo wiki iliyopita nilizungumzia issue ya maombi.
Ijumaa.
Tunakutanisha mwili wa Kristo wote. Hebu sema wote kwa pamoja.
Wote wote kwa pamoja.
Sema wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja.
Sema kila Ijumaa.
Kila Ijumaa.
Tutakwenda sema Dar es Salaam.
Tukwenda Dar es Salaam.
Tarehe 19 tutakuwa Baribishi kwa mwenyekiti wetu wa CPCT wilaya Kinondoni. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Hebu sema tarehe 26.
Tarehe 26
Tutakuwepo uwanja wa Bunju. Sema uwanja wa Bunju A.
Uwanja wa Bunju A.
Tutakuwa na mamilioni ya watu kuweka madhabahu ya moto kwenye taifa la Tanzania. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba katibu usogee hapa. Mimi sio mtu wa kuvunja protocol, uelewe. Najua wewe ni mwenye, nani, ni katibu wa CPCT. Bwana asifiwe sana. Mimi ni founder au ni mwanzilishi. Haleluya. Unajua maono yanapokuwa naanza lazima anaanzisha mtu mmoja alafu anapokea wengine. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Hebu tueleze tarehe 19 tutakuwa wapi na tarehe 26 tunakuwa wapi kabla sijaendelea na neno pale.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua baadaye tutapata wakati wa kuongea zaidi, lakini tu itoshe kuambia Mungu anakupenda sana. Amen. Unajua huku Bagamoyo na Mapinga ni mbali kidogo ya mji. Kwa hiyo as long as umefanya mpaka umeweza kufika mahali hapa, ni kwa kiwango gani umemweleza Mungu kwamba unampenda sana. Yaani sio safari ndogo kuweza kufika hapa. Yaani kuna watu waliishia tu waliposikia ni Mapinga wakaamua kukata tamaa. Lakini wewe ukachukua hatua ukafika mpaka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye nitakuja kueleza kuna jambo moja lilitokea Ijumaa iliyopita. Shetani akataka kunijaribu kidogo, lakini I'm standing here. Yaani ukiniona nimesimama out hivi, nitakuja kuongea baadaye ni Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwenyekiti, mtumishi wa Mungu Bishop Shirima amesema tu nikutajie kwamba tarehe 19 tunakusudia kuwa na mkesha wa nguvu sana pale katika kanisa la mwenyekiti wetu wa CPCT wilaya Kinondoni, Mchungaji Festo Luhago. Wangapi wanamfahamu yule mzee? Ni mwanajeshi mmoja, anasema ukimwona ana survive mpaka leo kwa sababu moja ya majaribio alikuwa anayafanya kule jeshini ni kupigwa risasi. Yaani mnapanga foleni hivi, alafu mtu anajaribisha risasi kwa ya moto. Sasa ukiona umefanikiwa mpaka umestaafu, maana wewe ni mmoja wa watu ambao wana bahati sana mbele za Mungu. Amen. Sasa hiyo ni tarehe 10 na ngapi? Tarehe 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa grand finali, yani sio finali, kuna huko nje wanasema kuna finali, lakini hilo ndo finali mbele za Mungu. Amen. Tarehe 26 mtumishi wa Mungu kamanda amekuwa anahangaika usiku na mchana, anahangaika mpaka leo limefanikiwa. Tumepata kibali cha kuanzisha mkutano mkubwa kabisa pale katika mkutano pamoja na mkesha. Yaani kuna mkutano, wale waimbaji wakubwa wanaojua wewe Tanzania, mmoja wapo atakuwepo pamoja na sisi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kama wanagombania hiyo nafasi ya kuwepo kwenye huo mkesha, wasema mbona mimi mmenisahau? Yule rais wao yule, utakuja kumjua baadaye, rais wa waimbaji Tanzania akasema mimi mbona mmeniacha alafu mimi ndo rais? Akasema nataka na mimi nije kwenye kikao alafu nichague jina moja litoke ili mimi niweze kuingia. Tukasema mje wote mtapata nafasi. Kwa hiyo tarehe 26 tutakuwa na mkutano mkubwa sana pale Bunju A, vile viwanja vya shule. Kuna wenzetu hapa nyuma walichafua hali ya hewa kidogo, tutakuja kuelezana baadaye. Kwa hiyo sisi tumeamua kama makamanda kwenda kusafisha vile vitu vyote ambavyo vimepandwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kila tawi ambalo limepandwa litakwenda kung'olewa. Na utakuja tu kuelewa tunakwenda kung'oa vitu gani. Bwana asifiwe sana. Wale walioko rohoni wameshaelewa. Kwa hiyo tarehe 26 tutakuwa na mkutano mkubwa mahala pale, na baada hapo tutakuwa na mkesha, na mkuu kabisa wa wilaya ya Kinondoni atakuwepo mahala pale. Sasa ukishasikia mkuu wa wilaya atakuwepo, maana yake na kabineti yote, mkuu tarafa, sijui afisa afya, sijui afisa nani, yani wote lazima waje pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tumshukuru Mungu kwamba wilaya ya Kinondoni, lakini kwa kushirikiana na Bagamoyo na hasa mtumishi wa Mungu Shirima, yani huyu bwana ana moyo wa kumpenda Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najua baadaye tutakuja kupiga story as usual, lakini tu itoshe kuweka lile tangazo kwa ufupi kwamba tuna mikesha miwili mbele yetu, tarehe 19 kwa mwenyekiti, lakini pamoja na tarehe 26. Nadhani nimemaliza.
Jamani, tumpigie katibu wetu wa CPC makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema sauti moja. Hakutakuwepo wa Paulo wala wa Kefa. Haleluya. Hakutakuwa wa the grace of God, siji wala fountain wala chochote. Hebu sema hapana. Tunataka tarehe 26, sema tarehe 26. Sauti moja, hebu sema sauti moja.
Sauti moja.
Dunia ijue, bara la Afrika, ya kwamba Tanzania wako watu ambao walioshwa kwa damu ya Yesu.
Yes.
Makeru.
Wana
Naimba haleluya, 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 amen.
haleluya. Maserafi
Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen.
Tumuone Yesu pekee kila Ijumaa.
wanainama mbele zako, wanalisifu jina lako. Haleluya, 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 amen. Tunainama mbele zako, tunalisifu jina lako.
Oh.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sema ndani usiku wa leo. Tuwe na sauti moja.
Tunainama mbele zako, tunalisifu jina lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunainama mbele zako Bwana, tunalisifu jina lako. Wewe ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Eh Baba, haleluya,
Mwambie Yesu.
haleluya. Amen.
Watumishi wa Mungu, naomba tuinue mikono juu na praise team, mshikane wote tuseme: Baba, kwa jina la Yesu, hizi ni nyakati za mwisho.
Baba, kwa jina la Yesu.
Hizi nyakati za mwisho,
Hizi nyakati za mwisho.
hizi nyakati za mwisho,
Hizi nyakati za mwisho.
hizi nyakati za mwisho.
Ewe Yesu, tunataka kanisa lako
Ewe Yesu, tunataka kanisa lako Tanzania hii kwenye hii kampeni ya kila Ijumaa tuwe na sauti moja, sauti moja,
Tanzania hii kwenye kampeni ya kila Ijumaa tuwe na sauti moja, sauti moja, nia moja.
hiyo moja.
Ewe Yesu, Ewe Yesu, ewe Yesu, mwanakondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamwaga damu yako, tumerejesha sanduku la agano Tanzania hii, tumerejesha sanduku la Mungu lilipotea.
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamwaga damu yako, tumerejesha sanduku la agano Tanzania hii, tunarejesha sanduku la Mungu lilipotea, ile roho ya mikesha,
Ile roho ya mkesha, ile the big November Crusade, ile mikutano ya Injili, ule moto wa kwenye madhabahu, ewe Yesu umerejesha, umerejesha nia moja, utakatifu, roho moja, nia moja.
the Big November Crusade, ile mikutano ya Injili, ule moto wa kwenye madhabahu. Ewe Yesu, umerejesha, umerejesha ndiyo moja, utakatifu, roho moja, ndiyo moja.
Ewe Yesu, ewe Yesu, tunahitaji Yesu, roho ya maarifa, roho ya viwango, viwango vikuu kwenye kazi kubwa ya kila Ijumaa.
Ewe Yesu, ewe Yesu, tunahitaji Yesu, roho ya maarifa, roho ya viwango, viwango vikuu kwenye kazi kubwa ya kila Ijumaa.
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, viwango,
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, viwango, viwango Yesu.
viwango Yesu, kwa viwango vingine nataka nikuabudu.
Chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu, nataka nikuabudu. O, chini ya mbawa zako nilaze kichwa. Nisikie kanisa, kwa viwango vingi, kwa viwango
Nataka nikuabudu
mwambie tu
chini ya mbawa zako,
ah,
nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine
kwa viwango vingine. Nataka nikuabudu
nataka nikuabudu chini
chini ya mbawa zako,
Baba,
nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine.
kwa viwango vingine.
Hebu fanya namna hii, nataka chini ya mbawa za
Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako,
Baba.
nilaze kichwa changu
Haya sasa, hebu fanya tendo la imani kwa 1 2, hebu wamama waliokuja na vigelegele, piga vigelegele kwa Yesu. 1 2, makofi juu. Haleluya! Kwa viwango vingine
kwa viwango vingine.
Yesu,
Nataka nikuabudu
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
Baba,
nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine
kwa viwango vingine. Nataka nikuabudu
nataka nikuabudu
chini ya mbawa zako,
Baba.
nilaze kichwa changu. Hallelujah.
Inua mikono juu kila moja. Nataka kila mmoja anze kunena kwa lugha. Mzee wangu makofi, naomba uje kuomba dakika 2 kabla sijarejesha maiki. Uombe roho ya umoja. Kazi kubwa hii ni kazi ya kuhatarisha maisha. Kumrejesha Mungu sio jambo jepesi. Ndani ya taifa la Tanzania, tutaenda Kenya, tutaenda Uganda, tutaenda mabara mbalimbali. Tumeamua kurejesha sanduku la Mungu. Sanduku la Mungu limerudi. Sanduku la Bwana limerudi. Sanduku la Yesu limerudi Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama watoto wako tuko mbele zako usiku wa leo. Baba, tunalitia jina lako Mungu wa pekee. Baba, tunafufua vile vilivyokuwa vimekufa Mungu wa pekee, maana tulipoteza hata uwepo wako, tulipoteza sura yako Baba yetu na Mungu wetu wa pekee. Baba, tunakushukuru kwa sababu kumtumia mtumishi wako Shirima tumeweza kuinuka tena ili tuweze kurudisha Ule uwepo wako kuonyesha kanisa ambalo lilikuwa limepoteza mwelekeo wako. Baba, tunahitaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, tuelekee kule Kongo, tuelekee Burundi na Rwanda, hata kule Uganda na Kenya, hata ikipendeza Sudani na Nigeria. Mungu wetu na Baba yetu wa pekee, ili kwenda kuonyesha ni jinsi gani Mungu unavyoweza kuliinua taifa lako. Mungu wetu na Baba yetu wa pekee, Baba, watoto wako wako tayari kutumika kama ipasavyo, Mungu wa pekee, kama kanisa la kwanza lilivyokuwa na nguvu yako, ili wakakufunue Bwana, ili tukakufunue mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa pekee, kila mamlaka zote za kuzimu, Roho Mtakatifu, tunakualika katikati yetu, katembee na watoto wako, ukanyamazishe kila mamlaka za giza na mamlaka zinazoleta uvivu, mamlaka ambazo zinafanya watu wasiweze kuinuka na kuitenda kazi yako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuseme nini mbele zako? Tunajinyenyekeza mbele zako mfalme wa amani, tunalitafuta, tunalitia jina lako, tunakutafuta uso wako usiku huu wa leo, na tumeamua kwamba tutaendelea na mikesha hii mpaka Kristo arudi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunahitaji uwepo wako ukatuatamie, nguvu yako ikatufunike, tuendelee kuinuka, na kila tunapokaa tuwe tunafahamu kwamba Ijumaa tunayo kazi moja ya kwenda kuliitia jina lako, kwenda ukusifu na ukuabudu, kwenda kuimba tenzi za rohoni. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, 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 tuseme nini mbele zako? Ni wewe Mungu, ni wewe Mungu, ni wewe Mungu wa pekee. Ulimwengu utambue na usikie, uweze kuelewa kwamba Watanzania wameamua kuanzia hapa Mapinga na Tanzania nzima moto ukawake kwa ajili ya ukusifu, kwa ajili ya ukuabudu, kukuimbia tenzi, hata kulitia jina lako. Baba, ni wewe uliyemtumia mtumishi wako Shirima na wafuasi wake wote ili tuweze kuinuka tena, kurudisha sura ya kanisa iliyokuwa imepotea, kurudisha mwonekano wa kanisa uliokuwa umepotea. Baba, ni wewe Bwana. Tunasema asante kwa sababu ya wema wako. Tunasema asante kwa ajili ya pendo lako kuu ambalo umelimimina mbele ya watoto, ndani ya watoto wako hawa ambao wameacha vitanda vyao na kuweza kuja mahali hapa kwa ajili ya kuabudu wewe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Sifa na utukufu ukurudie wewe Mungu wa pekee. Sifa na utukufu vikurudie wewe Jehova. Baba, ni kanisa tulilokuwa tunalitafuta ambalo lilipotea, lakini sasa tunaanza kuona nuru. Kanisa linaanza kurudi katika nafasi yake. Mungu wa pekee, tupe kusimama, tupe kusonga mbele, tupe kuendelea, tusinyamaze, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ni wewe Jehova, ni wewe mfalme wa wafalme. Tuseme nini mbele zako? Bali tunasema asante Bwana. Tazama watoto wa kike na wa kiume wako tayari, wameinuka kwa ajili ya kuifanya kazi yako, ambao wako tayari kusimama na kurudi katika mwelekeo wako, kuonyesha kanisa lako lililopoteza mwelekeo. Tazama wako wazee, mama wa baba ambao wameamua sasa kuwepo kila Ijumaa kwenye mikesha hii. Baba, watie nguvu, wauishe kwa upya, hata kama kulikuwa na shida na magonjwa ndani yao, ili yaweze kutoweka katika jina la Yesu, ili wapate kusimama na kutumika. Baba, kisiwepo cha kuwazuia tena, kisiwepo cha kutuzuia tena, kisiwepo cha kutuzuia tena, kisiwepo cha kutuzuia tena, kisiwepo katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ili tuendelee kusonga mbele. Kila aina ya roho ambayo Ambazo zilikuwa zimeinuka, iwe ni mizimu, ni mapepo, na yakanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Na sisi tukasonge mbele. Roho za kujihurumia, roho za uvivu tunazikataa kuanzia sasa, maana ni nyakati mbaya, ni za mwisho. Baba, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya vijana hawa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wamama hawa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wababa hawa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wameamua kuacha vitanda kila Ijumaa na kuwepo kwenye mkesha huu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe Mungu wa pekee. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana uliye waita
Wako wawe mitume
wachunga wa
oh, wanyonge
hofu
kawa mashujaa ona wapole.
Ijumaa ambayo kwa kifupi ameshayaongelea Bishop Freddy Shirima. The Grace of God International Ministry chini ya Bishop Freddy Shirima na Pastor Sarafina Freddy inaona mikesha ya kila Ijumaa kama jukwaa la kiroho la kushirikiana, kuabudu na kuifikia jamii. Tunaamini kuwa kwa kushirikiana na makanisa yote na kuongozwa na Roho Mtakatifu, tutampa Mungu utukufu, heshima na ushuhuda wa kweli. Malengo makuu ya mikesha ya kila Ijumaa. Lengo la kwanza ni kuweka mwili wa Kristo pamoja. Lengo la pili, kuimarisha mshikamano wa waumini na kuunganisha makanisa katika upendo na mshikamano wa kiroho. Kama mwili mmoja tuna sehemu nyingi na kila sehemu inatenda kazi yake. Hivyo sisi sote tunapaswa kushirikiana katika mshikamano wa roho. Hili ni andiko utapata katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 12 hadi 27. Hekima ya mwanazuoni Maimonides alisema, umoja wa watu wa Mungu ni msingi wa nguvu ya jamii ya kiroho. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa pamoja na kwa umoja. Ibada ya kweli ni kuunganisha roho wa Mungu kwa dhati, si ishara tu za nje. Mungu ni roho na wale wamwabuduo lazima mwabudu katika roho na kweli. Hili ni andiko utapata katika Yohana 4 mstari wa 24. Hekima ya mwanazuoni Augustine alisema, moyo unaomwabudu Mungu kwa dhati huleta mwanga wa kweli na amani ya ndani. Kuifikia jamii ya wale wao ambao hawajamjua Kristo. Kutoa mwanga wa Injili kwa wale ambao bado hawajamwamini na kuleta mabadiliko ya kiroho. Nenda ulimwenguni kote ukafundishe watu wote wakisadiki na kuwafunza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ili ni andiko utapata katika Mathayo 28:19 hadi 20. Mwanazuoni C.S. Lewis alisema, hakuna kitu kinachobadilisha dunia zaidi kuliko ushuhuda wa mtu mmoja wa kweli wa Mungu. Mikesha hii itaendelea kila Ijumaa ikihitimishwa kwa Love Tanzania Festival ambayo inafanyika tarehe 9 mwezi wa 12, tukisherehekea mshikamano wa kiroho na upendo wa Kristo. Ifikapo mwezi wa 6, mikesha itaanza kufanyika pia kwenye viwanja vya wazi wilaya ya Kinondoni, ikileta mshikamano wa makanisa na familia za kiroho katika hafla moja kubwa ya ibada. Pamoja tutampendeza Mungu tukiimba, tukirudisha shukrani Hii utapata katika Zaburi 95 mstari wa kwanza hadi wa pili. Falsafa na maono ya kiroho. Kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, The Grace of God International Ministry inaamini kwa kushirikiana na makanisa na CPCT wilaya ya Kinondoni na jamii ya waumini wote tutaleta utukufu wa kweli. Hekima ya mwanazuoni Maimonides, ushirikiano wa kiroho huunda nguvu isiyopingika ya jamii. Augustine alisema, ibada ya kweli huunganisha roho ya waumini na kukata vizuizi vya dhambi. S.C. Lewis alisema, ushuhuda wa kweli ni mwanga unaowasha katika giza la ulimwengu. Hitimisho. Mikesha ya kila Ijumaa ni jukwaa la mwili wa Kristo kuungana, kushirikiana, kuabudu na kuifikia dunia kwa ushuhuda wa kweli wa Kristo Yesu. Kwa kushirikiana na CPCT wilaya ya Kinondoni na makanisa yote ya wanachama na jamii ya waumini, tutampa Mungu utukufu wa milele na ushuhuda wa maisha. Ndimi Bishop Freddy Shirima, The Grace of God International Ministry, Mapinga kwa Kibosha, Bagamoyo. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele. Na tumeupgrade sasa hivi hatusomi makaratasi, tunasoma laptop. Makofi na vigelegele kwa Yesu.